Vibaya zaidi. Lakini kwa kipindi ambacho tulikuwa nacho juzi, tumetoka kwenye kikao cha bodi ya barabara pale mkoani, pia na barabara hii imetengewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya kutoka pale Kaloleni kuja mpaka huku Mbuyu. No. Lulenge, ambayo hiyo ni bajeti ambayo itakayojadiliwa mwezi wa 4 na Bunge ili ipitishwe, kwa maana kuanzia mwaka wa fedha wa serikali, mwaka wa fedha wa serikali kuanzia mwezi wa 7, ili iweze kutengenezwa kwa maana ya barabara iweze kuboreshwa vizuri. Kwa kweli kwa sio ule ambao wakati ule ulikuwa, lakini pia kwa mwaka huu pia tumezingatia kuona namna kusaidia katika maeneo hayo. Lakini sio jambo hilo tu, katika jambo la elimu pia mwaka huu tumewatengea fedha ujenzi wa nyumba moja ya mwalimu kwa ajili ya shule yetu hii ya Lulenge, ili mwalimu aweze kupata nyumba itakayoweza kusaidia katika maeneo ya kwetu. Lakini halikadhalika katika jambo ambalo pia limeweza kuzungumzwa hapa, swala la kadi hilo, naamini katibu wa chama amelisikia kwamba aweze kulibeba, na tujua kwa misingi mikubwa tuliokuwa nayo kwa sasa tunazo kadi za upungufu wa kadi kama zaidi ya 800 zilizokuwepo, na tayari mpaka sasa tumeweza kupeleka kule kwa katibu wa wilaya, kwa sababu mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, ikiwepo na Lulenge ni sehemu yake ambayo watu walikuwa wametoa fedha zao kwa ajili ya makadi, na sasa hivi kwamba kuna mfumo mpya wa wanaita mashine za kielektroniki kwamba kujisajili kuwa na vitambulisho vipya, badala unakuwa na kadi lakini unakuwa na kitambulisho sasa kitakachokutambua katika eneo la kwako. Kwa hilo nalo nikienda nitazidi kuhimiza ili ule mfumo uje huko wakati na zile kadi zije kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wananchi. Ombi lako mzee wangu la kuweza kumuomba mkuu wa wilaya nitamfikishia ujumbe huo na atapokea. Lakini juu ya swala la Lulenge kijiji, najua niliposema hapa mzee wangu akasema kwa nini umemuita mwenyekiti wa kitongoji? Ni sahihi. Tunalo tatizo letu kubwa la wananchi katika maeneo 11 ambaye ameomba vijiji lakini majina yao ya vijiji hayajarudi kwa kipindi kirefu, kwa sababu mwaka 2010 na mwaka 2007 vijiji vyetu viliomba katika halmashauri kabla ya Chalinze tulikuwa na vijiji 26 tulivyoomba, na ndani ya vijiji hivyo Lulenge ikiwa mojawapo, ikiwa Tukamisa nini Mbuyu, ikiwa Ludiga, ikiwa Vundumu, wakiwepo wenzetu wa Chukuzeni pale Madesa, wakati ule walikuwepo wenzetu wa Bagwe, walikuwepo wa Mwavi, Yozire, Changa, Jembe, Magome. Kipindi kile vilipata vijiji 13 kati ya 26. Lulenge hawakupata, Tukamisasa nini Mbuyu hawakupata, Vundumu hawakupata, Ludiga hawakupata na Yozire hawakupata, kwa maana nini Changa hawakupata, pamoja na wenzetu wa kule Kibindu. Mwaka 2013 pia vijiji hivi viliomba tena, kwa maana tuliviombea tena, tukaviombea vijiji 19 ikiwepo na Lulenge pamoja na Mbuyu, Vundumu na maeneo yale mengine. Vilipatikana vijiji 8. Kati ya vijiji hivyo 8 ambavyo vilikuwa vimepata, vilipata makao makuu, vilipata kwa wenzetu kwa Zoka, walipata Nindi, walipata wenzetu wa Kunduchi iliyoko Mbwewe, na walipata wenzetu wa Kwakonje. Tukakosa vijiji 11, ambaye kati ya 11 vilivyokosa tulikosa Vundumu ambaye iko kwenye kata yangu, walikosa Rudiga ambaye iko kwenye kata yangu, walikosa Nchokozeni kata ya Msata, walikosa Lulenge kata ya Ubena, walikosa na Mbuyu kata ya Ubena, walikosa na Mjembe kata ya Kibindu, pia walikosa kwa Makuru kata ya Mkange, na walikosa wenzetu wa Java ambaye ipo kata ya Mkange. Halikadhalika mwaka wa jana kwenye vikao vyetu vya baraza la madiwani. Lakini wakati tunakosa kipindi kile, Ubena ilikuwa imeombewa iwe katika mji mdogo mwaka 2014. Wakati kuwa mji mdogo wa Ubena, kitongoji hiki na kitongoji cha Mbuyu kilikuja kusajiliwa kama vitongoji vya mji mdogo wa Ubena ya Chalinze kwenye kata hii. Tukaendelea na kama mji mdogo, ndio kina Wanaruka walichaguliwa kama wenye viti wa mji mdogo, wakaendelea. Lakini wananchi nyie au sie wote tukasema mji mdogo hauwezi ukawa mbali kama huku Mbuyu kautengeneza mji mdogo. Maana ukitengeneza mji mdogo maeneo kama haya, maana huwezi kufuga kama tunavyofuga kwa sasa. Tuliomba na ikaja kwenye vikao vyetu sisi ya kuomba kwamba tutoke katika mji mdogo ili turudi katika vijiji.
Serikali yetu ni sikivu. Ilipokuwa imepelekwa mwaka 2018 sikosei, 17 18, ikatoa majibu ya kwamba mji wa Ubena wote umerudi, kata zote ya Ubena imerudi katika vijiji, sio mji mdogo tena. Na ndani yake, kwa sababu wakati huo sisi hatukuwa na bajeti, maana tulitakiwa kipindi kile tufanye uchaguzi wa wenyeviti wa vijiji. Na ndio maana wenyeviti hawa vijiji, aliyoko Mwidu, aliyoko Ubena, aliyoko Tukamisasa, aliyoko Kaloleni, aliyoko hapa, bado wanaongoza kama wenyeviti wa vitongoji, kwa sababu hatukuwa na fedha za kufanya uchaguzi kwa wakati ule. Lakini wakati wanakuja kurudisha mwaka huu, sikosei, mwaka wa jana mwishoni wa mwaka huu, walikuja watu wa tume ya uchaguzi kwa ajili ya kuweza kuhakiki jieni, yani wanasema tangazo la serikali. Katika tangazo la serikali kuja katika maeneo haya, ikaja kugundulika kwamba Lulenge na Mindutulie na Mbuyu, kwamba kwenye tangazo la serikali bado wakati ule vilivyokuwa vimeenda mji mdogo havikwenda kama vijiji, vilienda kama vitongoji. Baadaye walipoweza kusema hapo, wakasema kwamba hivi bado vitakuwa ni vitongoji, lakini yako mambo ambayo wameweza kutuelekeza na sisi tumeweza kuyafanya. Sisi kama madiwani na mwenyekiti tunakutana kwenye vikao vya wenyeviti wa vijiji. Moja ya jambo ya changamoto ilikuwa inajitokeza kwamba tayari wananchi walikuwa na matumaini kwamba sisi tumeshakuwa nini? Vijiji. Na kama wananchi wamekuwa kwenye vijiji, leo unapomwambia kwamba arudi kuwa kitongoji, ukimrudisha kwenye kuwa kitongoji, maana yake mawazo yao tayari walishahamisha. Sisi tukaandika barua na tukamtuma afisa uchaguzi kuenda TAMISEMI kwa ajili ya kuweza kuulizia vitongoji 11 kwa nini vilikosa usajili wakati sifa zinavyo, lakini pia kitongoji cha Mbuyu na kitongoji cha Lulenge, kwa nini wananchi tayari walikuwa na matumaini ya kuwa kwamba kata ya Ubena imerudisha kuwa vijiji, kwa nini wabaki kuwa vitongoji? Na hatimaye wakati tunapeleka baadaye, mwenyekiti Luka, mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa chama pia walienda TAMISEMI. Wakati wameenda TAMISEMI baadaye ikaturudishia majibu, ikatuelekeza kwamba maeneo haya bado ni vitongoji, lakini mapendekezo yao yote na vile vijiji 11 yamepelekwa ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI na yanasubiri baraka ya kutangazwa, kwa maana kwa utaratibu wa mamlaka zinazohusika, kwa sababu utaratibu wa utangazaji hauko kwetu sisi kama halmashauri. Ya kwetu sisi ni mapendekezo ya kwetu kuona kwamba ni lazima maeneo haya yaweze kupata. Miongoni mwa waumini ambao wanaamini na kuhitaji umuhimu wa swala la kitongoji hiki kuitwa kitongoji kwa sasa, tunaona hatuetendei haki, kwa sababu wananchi, wingi wa watu walioko hapa na kitongoji hiki, umbali wa kutoka hapa kuelekea kule nini Kaloleni ni umbali mrefu mkubwa sana. Na hayo tumeweza kueleza katika kila maeneo. Mfano tulisema umbali wa eneo la kutoka hapa kwenda kule kijijini ni zaidi ya kilomita 9. Mkutano mkuu wa kijiji, mtu atoke hapa aende kwenye mkutano mkuu kule, maana yake ushiriki wake unakuwa ni mdogo. Lakini kutoka pale Mbuyu kuja nini, kuna kilomita 3 pointi kadhaa tuka Mbuyu, umbali wake wananchi pia bado una shida. Kutoka Rudiga kuja Talawanda kuna umbali wa kilomita 9. Anawezaje mwananchi kutoka kule kuja kwenye mkutano mkuu wa kijiji? Kutoka Vundumu kwenda Talawanda kuna kilomita 7. Anatokaje mtu kule kuja kwenye mkutano mkuu? Lakini kutoka pale kwa Makulu kwenda kwa Manda kuna kilomita 7. Na kutoka pale kwa wenzetu kwa Nduma kwenda kule Mjembe kuna kilomita 11. Wananchi wale watakuwaje? Kwa hiyo sisi tukawa bado tunasimama na msimamo wetu wa kuiomba serikali kwamba kuweza kufikia hatua kwamba kuweza kutangaza katika maeneo haya ili wananchi wetu waweze kupata huduma hii ya kijiji. Na kwa mfano kama hivi naendeleza ofisi na jenga zahanati, ni sehemu ya sifa na vigezo vitakavyokuwa vinaongezea sifa kuwepo kwa vijiji katika maeneo ya kwetu. Kwa hiyo katika maeneo haya si kwamba kuna swala, nikushukuru sana nasema bwana, msione tukatubagua labda kwa ajili ya ukabila. Hapana, ni kwa maana ni utaratibu ambao uliopo na sisi pia bado tunausemea. Na bado tunausemea si kwa maana ya hapa tu. Iko Vundumu, iko Rudiga, iko Nchokozeni Madesa, iko Mbuyu, iko Lulenge, iko Kongama, iko kwa Makuru, iko Mjembe. Maeneo yote wananchi vigezo vyao vimekizi, kwa maana 2013 inawezekana kipindi kile hatukuwa vigezo vimepungua, lakini kwa sasa vigezo watu wameongezeka kuwa wengi na huduma za kijamii zimeongezeka, lakini mwenye mamlaka ya kutangaza ni Mheshimiwa Rais, na kwa mamlaka yake alivyokuwa amesema wote kwenye nchi yetu, kama tumesikia kwa pamoja, amesema kwa sasa hajatangaza maeneo ya kiutawala mapya. Hata sisi tuliomba Chalinze tuwe wilaya, tuliombaga kwamba tupate jimbo la Sadani, lakini pia tuliomba pamoja na hivi vijiji bado kwenye mamlaka. Na tulipokuwa kwenye RT Taifa tulikuwa tunazungumza na Mheshimiwa Waziri Mkuu juu ya vijiji tulivyoomba pamoja na wilaya tulizoomba. Akasema Mheshimiwa Rais amesema kwa sasa anakamilisha miundombinu katika maeneo utawala tayari yamekuwepo, ili pale atakapoona imefikia hatua kutangaza kwenye maeneo ya kiutawala yatatangazwa, lakini wananchi kwenye maeneo ambayo yamekidhi vigezo wapitishe kwenye mikutano inayohusika, ipite kwenye utaratibu, ifike kwenye ofisi ya Waziri Mkuu, hatimaye wakati yeye anakuja kutangaza vitu hivyo vyote viwepo mezani kwake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti na wananchi wa Rulenge, nataka niwafahamishe kwamba jambo hili sio limeishia hapa tu, na hata hili, hata tutakapokuwa ameenda ofisi ya Waziri Mkuu, mtakapoenda ofisi ya Mheshimiwa Rais, atawaambieni, akiwaita watu wake atawaambia mapendekezo ya kutoka halmashauri yenu ni haya. Utaikuta Rulenge imo, utaikuta Tukamisasa imo, utaikuta Mbuyu imo, no, sio Tukamisasa nini, Mbuyu imo, utaikuta Vundumu, utaikuta Rudiga, utaikuta Kungama, kwa Makulu, Mjembe na Mchokozeni. Maeneo hayo mtayakuta. Kwa hiyo wito wangu mkubwa kwamba niwashukuru nyie. Sisi kuja kwetu huku sio kwamba tunakuja kwa ajili ya tutake kuwaridhisha, hapana. Ni sehemu ya sisi wote kwa pamoja tuimbe mwimbo mmoja. Kwa nini mahitaji makubwa ya wananchi? Mahitaji makubwa ya wananchi ni kwa sababu maeneo yao kiutawala yamezidi kuwa makubwa, na sasa kwa maana ya kihuduma wanazohitajika ni lazima waweze kuzipata kwenye maeneo ya kwetu. Kwa hiyo mimi nataka niwaombe tu ndugu zangu wananchi wenzangu katika maeneo haya ya Rulenge. Nimezungumza mzee wangu kwamba tuone jitihada za kuungwa mkono, na mwingine akasema sisi hata msaada hatutaki, tuweza tukachanga. Ni haki kuchanga, ni jambo la msingi, lakini serikali pia hata maeneo mbalimbali ambayo tumepeleka fedha za ujenzi wa zahanati, maana tunajenga zahanati zaidi ya 12 halmashauri, lakini anasema anza na sisi tukuunge mkono. Mmoja ya maeneo tumeweza kuunga mkono, tumeweza kuunga mkono Visakazi ambayo ipo kwenye kata hii, tumeweza kuunga mkono kwa nini pale Changa ambayo iko kata ya Msoga, tumeweza kuunga mkono Buyuni iko kata ya Msoga ya Vigwaza, tumeunga mkono Mindukene kata ya Talawanda, tumeunga mkono Msigi kata ya Talawanda, tumeunga mkono kwa wenzetu pale Kibaoni Mandera, na tumeunga mkono wenzetu wa Rupungwi, lakini maana yake walianza kujenga na jitihada zile tukaziunga mkono, na sasa pia tunapeleka fedha zingine ambazo tunapeleka tena fedha za kukamilisha hapa Visakazi, na tunapeleka fedha pia kwenye odi yetu ya nini ya wazazi pale kwenye kata, kwa maana ili kuunga jitihada, lakini pia na nyinyi kwa maana mmeshaanza na jitihada mnaanza nazo. Sisi moja ya hatua wakati tunakuja kwa ajili ya kuzunguka huku ni miongoni mwa vitu vya kuibua, ndio maana tumekuja na afisa mipango. Afisa mipango kazi yake ni kuona jitihada za nini za jamii, ikiwepo ofisi, kwa sababu jamii tayari imeshaanza, aingize katika mipango yake. Tumekuja na mtu wa afya ili aone kwenye afya yake kwamba kwenye maeneo yetu hapa anapoingiza kwenye bajeti yake ajue kuna watu ambao wana ujenzi wa zahanati katika maeneo yao. Kwa hiyo kuungwa mkono na jitihada za serikali ni wajibu wetu sisi kuweza kuunga mkono mahali ambapo wananchi wameweza kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo niweze kusema na kuweza kuwaambia nyinyi na viongozi sie wote bado tunafuatilia kwa kina kuomba kwamba serikali ione umuhimu katika maeneo ya kwetu na maeneo haya, kwa maana ili kuweza kukamilisha taratibu ili watu wawe na utawala utakaokuwa unaongoza kwenye maeneo ya kwetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti na wananchi ambao mlioko katika eneo hili, niwaombe kwamba sisi wote kwa pamoja tuweze kushirikiana, tuimbe mwimbo mmoja ili tuweze kuongoza na kufanikiwa katika mambo yetu tuliokuwa nayo. Ni hata mimi pamoja na kuitwa kwangu naitwa mwenyekiti wa halmashauri ya Chalinze wilaya ya Bagamoyo. Sipapendi, nataka niitwe mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Chalinze. Tumeomba lakini bado hajatangaza rasmi kama.
Mheshimiwa Rais kwamba kuna wilaya ya Chalinze, bado tunatumia mkuu wa wilaya wa wapi? Wa Bagamoyo. Kwa hiyo mkuu wa wilaya ya Bagamoyo, hiyo ndio eneo lake lote, lakini ni imani yangu kwa sababu serikali yetu ni sikivu na kwa sababu wananchi nia yao ni nzuri, ni jambo jema ambalo naamini kwamba serikali itakapofikia hatua kwenye maeneo haya watatuzingatia sisi kwa ajili ya mahitaji ya kwetu. Na mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu zangu wafugaji mlioko katika maeneo haya, moja ya mambo ya maendeleo ambayo mnakuwa
Shida sasa, shida
Usione wabaya. Hatutoki ndani wala hatupigi kura nao.
Mwenyekiti wa chama huyu akifika kichama tunampokea, lakini asije kiserikali, hatutaki.
Utakachokifanya mpiganaji unakijua. Wewe nikwambie mpiganaji cha kufanya unakijua. Sasa hivi tutafanya jambo moja. Hata mimi mwenyekiti nikwambie tu.
Tendaji,
Mwenyekiti wa chama hatuna.
Nilimwambia mtendaji
hatuhitaki mkutano wako, baki na serikali yako huko huko.
Jamani, mkaribisheni aje kutembea, msimnyanyase.
usimpe taarifa mtendaji. Mpe taarifa mwenyekiti. Na mimi nimempigia simu mtendaji. Mwenyekiti, taarifa unayo?
Tunakueleza tu wala tukufichi kakaangu.
Huyu amenijibu sina. Nafikiri ndivyo mwenyekiti. Sina. Nikampigia simu mtendaji kata. Taarifa Lulenge zipoje? Akaniambia mimi nimempa taarifa mwenyekiti. Nikamwambia taarifa mwenyekiti hana, akarudi nyuma akaniambia nimempa taarifa na ni mtendaji wa Kaloleni. Nikamwambia mtendaji wa Kaloleni atawajibika Kaloleni. Mpe taarifa mwenye kijiji chake, mwenye kitongoji chake kwa wakati wa sasa, ili kuepusha nini?
Madhara.
Mgongano wa kimadaraka.
Mimi naona aikoneja.
Kwa hiyo haina shida.
Magulu matatu manya tarawanda nani magulu matatu.
Nage.
Lulenge kama kwa kijiji.